Ukiwataja mastaa ambao influencing power yao kwenye mitandao ya kijamii imekuwa ni kubwa, utawataja Nandy pamoja na Billnass. Hii ni couple ambayo kwa kweli imekuwa ikifuatiliwa zaidi, wamepata impressions kubwa sana pindi ambapo walipoanza kuoana, lakini pia mpaka hivi sasa wanavyozidi kudumu kwenye ndoa yao, hii imezidi kuwapa influence power kubwa sana. Tukizungumzia couple ya Billnass pamoja na Nandy, ni miongoni mwa top couples bora za muda wote, na hivi sasa ambako tayari wana mtoto mmoja kwa jina la Naya. Hii ni njia ambayo imewafanya wao kuwa miongoni mwa watu wanaopokea deals nyingi kutoka kwenye makampuni mbalimbali, na couple ambayo imekuwa ikiongelewa kama couple bora ya mwaka 2025-26. Couple hii pia imetajwa kwa sababu ya mambo mengi ambayo yamekuwa yakifanyika na kadha wa kadha. Kumekuwa na mabifu baina ya Billnass pamoja na Nandy, wamekuwa wakigombana, lakini hatujawahi kushuhudia moja kwa moja kwamba wamepitiliza na kuvuka ile mipaka, licha ya kuwa hivi juzi juzi pia tumeweza kuona wakiwa na biashara yao kubwa ambayo kiukweli ni mfano mkubwa wa kuigwa, lakini bado hatujaona kama Billnass amejitokeza kuongea vitu labda yeye ndo aliyefanya ama Nandy. Yani in short, maisha yao wameyaweka maisha fulani ambayo yako private na maisha ambayo yamenyoka kweli kweli. Sasa kabla hatujaendelea kujuzana mawili matatu katika ubora na vile ambavyo couple ya Billnass na Nandy imekuwa ikizungumziwa zaidi huko mitandaoni, tuambie kwenye upande wa comment hapo chini, lakini pia tunataka uweze kupata habari hizi kwa wakati na wasaa husika. Gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na kuachwa na habari moto moto na trending zote zinazoendelea kuvuma huko mitandaoni. Yes, Nandy pamoja na Billnass wamekuwa kwa muda mrefu sana na ni mfano mzuri wa kuigwa kwa wasanii wengine. Nandy pamoja na Billnass sasa hivi wana utajiri mkubwa kweli kweli, na tukizungumzia couple yao ni couple bora. Kwanza ndio couple ambayo imedumu muda mrefu, halafu wakaja kufunga ndoa rasmi. Kwanza hiyo ndio point ya msingi ya kwanza. Tumezoea kuona couple nyingi sana hapa Bongo za mastaa wanaishi muda mrefu, halafu mwisho wa siku kila mmoja anashika njia yake na kwenda kuolewa ama kuoa mtu mwingine. Lakini kwa Nandy na Billnass hili wameweza kulifaulu moja kwa moja asilimia zote mpaka sasa hivi kuwa baba na mama wa mtoto mmoja. Ni hongera pamoja na pongezi nyingi sana ambazo zimekuwa zikitoka huko kwa mashabiki. Lakini pia wamekutana wote wawili ni wafanyabiashara wazuri. Nandy pamoja na Billnass wana biashara tofauti tofauti. Billnass kama tunavyoona ana biashara ya simu ile Nengatronics ambayo imekuwa ikimuingizia fedha nyingi sana, na tunaona namna ambavyo maisha yake yamebadilika tofauti na Billnass wa zamani. Licha ya kuwa anafanya muziki, lakini pia ameamua kuinvest kwenye biashara ambazo zitamuingizia pesa nyingi na kuwa na familia bora yenye utajiri mkubwa. Of course sasa hivi duniani wasanii wanashindanishwa kwa mafanikio. So ukiwa msanii mjanja na unaweza kuwekeza, basi ni time ya wewe kuweza kujitanua wigo wako kukua kimafanikio zaidi, ili tu kuweza kuwakilisha, kuonesha ukubwa na nguvu ya usanii. Ni lazima msanii uwe umejipata kwa level fulani. Lakini tukirudi kwa upande wa Nandy, ni mfanyabiashara wa vipodozi, lakini pia na biashara nyingine kubwa kama vile za apartments ambazo ameifungua hivi juzi, na hii pia ni chanzo kizuri cha mapato kwa upande wao, yeye pamoja na Billnass. Apartments zinazoenda kwa jina la Naya ambazo kiukweli ziko katika condition iliyokuwa bora zaidi, full accommodation pamoja na kila kitu. So hii ni mifano pia kwa wasanii wengine kwenda kuifanya na kuiga kutoka kwa Nandy pamoja na Billnass, kujifunza kwa ujumla. Mimi nikwambie tu hapa ni Tanza Live TV, tuambie kwenye upande wa comment hapo chini nini ambacho ungependelea zaidi Nandy na Billnass waendelee kukifanya zaidi, lakini pia usisahau kujiunga nasi hapo kwa kulike, kushare pamoja na kusubscribe.